Look at matters drought, and about 700,000 people and 5 million livestock are facing starvation as drought situation in Wajir County remains untamed. Now that is according to the county government and Wajir Governor Mohamed Abdi Mohamud, who has appealed for help from government and other humanitarian agencies. Speaking during the launch of an emergency water tracking program, Mohamud said the persistent drought has depleted pasture and water for both humans and livestock, and that the number of people who need humanitarian support continues to increase.
Basir na kuelekea huko juu sehemu za boda kule ndio itafikia wale wameathiriwa na ukame.
The county is experiencing severe drought conditions which have led to rapid depletion of pasture and water for both human and livestock, thereby causing intra and inter-county migrations and food insecurity in most of the pastoral households, and by extension the majority of the county population supported from the livestock economy. The number of people in need of humanitarian support continues to increase weekly.
Soko lilikuwa zamani lilikuwa inaingiza ng'ombe mingi sana, inaingiza ng'ombe kutoka wengine kutoka Somalia zinakuja hapa, kutoka hapa zilikuwa zinakuja hapa, kutoka Buna, kutoka hapa zilikuwa zinakuja hapa. Mpaka ng'ombe zingine kutoka Moyale zilikuwa zinakuja hapa kutokana na bei ambayo ilikuwa mzuri. Lakini sasa hivi ng'ombe imekuwa ukame, ng'ombe ilikuwa bei ya chini sana.